Dakika chache tu baada ya waziri wa afya Deborah Barasa na wenzake wakuu wa idara mbalimbali kumaliza mkutano na waandishi wa habari kuhusu hali ya sekta ya afya,
We are outside there waiting the gate. We are at the gate waiting. 20 patients. We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment.
wagonjwa wenye hasira waliingia ghafla kwenye ukumbi huo wakitaka kutoa malalamiko yao kwa vyombo vya habari kuhusu mfumo wa bima ya afya ya jamii.
We've worked in the offices of NHIF. We've gone to all those floors. I've even gone to the ICT department. I've gone to the pre-authorization. They are not able to give us any access. They are not able to get into the portal.
Mnazungushwa, ukienda kwa hiyo ofisi, go there because they know very well hautasaidika at the end of the day. Unaenda huku unatupwa, enda huku kwingine. Ukienda huku tumeambiwa tutafute sijui PS who. Anaitwa PS nani ule? Kimani ama ndio nani? Tunazungushwa tu. Can we just get answers surely? Tunaumia. You think coming here tunaumwa, you have to get the courage ufike mpaka hapa. Na still upati anything.
And you can imagine she has a baby. She was done a CS section. She's supposed to go for review for operation. She cannot do that because of her SHA.
Tunaenda mpaka pale SHA House. Kufika SHA House tumeingia ofisi gani? Go this, go this, ati system ziko chini. System ziko chini aje? Pesa inaingia. Ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia. Pesa inaingia, hiyo haihang. Lakini matibabu hatupati Kenyatta. Sababu ya nini? SHA haifanyi. Sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there were many people working.
Licha ya malalamiko hayo, Wizara ya Afya inaendelea kushinikiza Wakenya wengi zaidi kujiandikisha kwenye mpango huo. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bima ya afya ya jamii Robert Ngasira alisisitiza umuhimu wa mpango huo katika kufanikisha huduma za afya kwa wote.
We face a challenge in terms of adding our dependents, our spouses, our children, so that they can also be able to benefit from Taifa Care.
Na kuhusu tishio la mgomo wa maafisa wa afya, mamlaka ya bima ya afya ya jamii ilifafanua kuwa jukumu la kuidhinisha hospitali linaangukia Baraza la Kitaifa la Madaktari KMPDC.
This is an issue that has been raised, and even yesterday, as late as yesterday, there was a meeting between the Association of Clinicians, the Ministry, SHA, and other players with a view to find a solution to that issue. And I'm very confident that a solution will be found.
Wakati huo huo, wizara imekiri upungufu wa kitaifa wa chanjo muhimu ya BCG inayokinga dhidi ya kifua kikuu. Maafisa walihakikisha kwamba sheheni mpya inatarajiwa kufika mwishoni mwa mwezi huu.
What we have done in the meantime is to be able to redistribute from the low utilization facilities to the high volume facilities to be able to bridge that gap in the meantime. However, we have also instructed the subnational level or the county level to be able to ensure that they record those who have missed the vaccines, such that when these vaccines then become available at the end of the month, then we can be able to do the catch-up vaccination.
Wizara pia ilionyesha wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini. Wakenya walihimizwa kuzingatia mtindo bora ya maisha na kufanya uchunguzi wa mapema ili kupunguza mzigo wa magonjwa haya. Aidha, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kupungua kwa idadi ya wajawazito wanaojifungua katika vituo vya afya kutoka 106,192 mnamo Septemba hadi 93,571 mnamo Novemba. Hali hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mama na mtoto. Eunice Omolo, Runinga K24, Nairobi.